Marafiki wa elimu tumesema kwamba wana moja ya shughuli zao ni zile harakati za kufanya kwenye jamii kuondoa changamoto za kielimu. Sasa wanaondoaje changamoto za kielimu? Moja, kwa kujitoa muda wao na mali ili kuhakikisha ujenzi wa miundombinu, elimu kwa jamii kuhusiana na mambo yote ya kielimu kutoweka.
Okay.
Kwa mfano, tunaposema tunapinga ukatili katika jamii zetu, tunategemea marafiki elimu hao kwenye jamii kule watusaidie. Lakini tunaposema tunataka shule zetu ziwe na miundombinu bora, tunategemea marafiki elimu hao kwenye jamii zao, kwa jamii kule waliko watusaidie kushawishi jamii ili ile jamii sasa iweze kujua ina wajibu wa kuondoa changamoto, pamoja na serikali kuwepo. Lakini tunategemea sasa jamii yenyewe kwanza ijue ina wajibu huo. Tutegemee jamii ile iseme, jamani, sisi hapa shuleni kwetu tumetembelea shuleni tumekuta bwana elimu bure inachangiwa kiasi fulani, lakini tunaona hapana, tuungane na serikali tujenge choo.
Kuna tatizo.
Nane nasema
Marafiki, kazi za marafiki wa elimu sasa hiyo.
sasa marafiki elimu hao ndio wanasaidia jamii kuifanya itambue hilo.
Okay.
Umenielewa eh? Kwa sasa marafiki elimu kwa sababu kwenye jamii kule ndio wanaisaidia sasa jamii kwamba jamani jamii masuala ya kimaendeleo hasa kwenye miundombinu ya shule, hasa kuondoa utoro, hasa kufanya nini, ni jukumu letu sisi.
Nimekuelewa.
Serikali wanakuja kutusaidia pale ambapo tunashindwa. Kwa hiyo tunategemea sasa hata serikali inapoleta pesa yake itakuwa na usimamizi.
Mashine.
Serikali ipo kule. Kwa mfano hapa serikali ipo kwa mkurugenzi.
Ndio.
Mkurugenzi hata sema sasa aje pale asimamie nondo, aangalie nini, aangalie simenti, mchanga, lakini kama jamii inajua ile ni mali yao, imetokana na wao, watasimamia.
Simenti, mchanga. Hata kujua mapato.
Yes, hata kujua mapato. Ndio maana tumesema kuna demokrasia, uwazi. Tunategemea sasa tukifika shuleni tukute bao za matangazo zinazoonyesha matumizi, pesa, mapato na matumizi yote, vyanzo vya mapato.
Mapato na matumizi yote yako pale.
Lakini tunategemea pia jamii au marafiki elimu washawishi jamii, shule ziwe na miradi. Tutegemee hizi shule zetu ziwe na miradi ziweze kujiendesha. Kwa mfano sasa tunazungumzia masuala ya chakula kwenye mashule.
Ndio.
Kama shule zitakuwa na uwezo wa hata angalau kulima hata eka mbili mbili na jamii ikasaidia, tunaamini chakula kitapatikana shuleni. Kwa
Watoto wataenda shule kwa wingi kwa sababu vitu vingine vimesababisha watoto kutokwenda shule ni labda ile kutokupata hata mlo ule, unajua.
yes. Yes, kwa hiyo tunaamini hivyo. Ndio maana tunasema sasa marafiki elimu ya kina nani? Ndio tunasema ni watu wanaojali.
Sawa. Fausta, tunaona leo tunazungumzia usawa wa kijinsia. Unajua usawa wa kijinsia ukisema usawa wa kijinsia ni neno pana sana. Usawa wa kijinsia ni nini?
Asante sana ndugu mtangazaji. Usawa wa kijinsia ni ile hali ya upatikanaji wa rasilimali au fursa kwa jenda zote mbili, yani kwa jinsi zote mbili, kwa mtoto wa kike pamoja na mtoto wa kiume, bila kujali utofauti wao, bila kujali mahitaji yao muhimu.
Okay. Hilo ni maana ya usawa wa kijinsia. Leo tunazungumzia usawa wa kijinsia katika elimu. Usawa wa kijinsia ni nini katika elimu?
Asante sana. Usawa wa kijinsia katika elimu ni upatikanaji wa elimu kwa watoto wote wa jinsi zote mbili, bila kujali kwamba huyu ni mtoto wa kike, kwa hiyo hiki anatakiwa kujifunza, hiki hatakiwi kujifunza, au muda fulani ukifika mtoto fulani anapaswa kuendelea kusoma na mwingine hapaswi kuendelea kusoma. Tunataka hiyo gepu isiendelee kuwepo, yaani watoto wote wasome katika usawa, kwa sababu wote wako sawa. Ndio.
Sawa, mimi naomba ngoja tulia hapo hapo, nitarejea kwako. Nataka nimuulize ndugu yangu Alphonse hapa. Katika jamii yetu ni nini kinachosababisha hasa kutokuwa na usawa wa kijinsia hasa katika elimu? Unajua, tukiangalia kwa mfano wewe unatoka Itonjanda, si ndivyo? Kesi study hizi ni nyingi, unakutana nazo za ukuta anatakiwa kwenda shule ni mtoto wa kiume, mtoto wa kike asubiri hapo. Kuna mahali labda kuna ng'ombe 15 tayari washaandaliwa kutoka kwa mzee Rutunguru. Basi mzee Alphonse wewe hapo unakaa unasubiri tu, unajua hapa kuna ng'ombe zangu 15 zimewekwa sehemu. Nini hasa hasa huko tunapotoka sisi kinachosababisha kutokuwa na usawa wa kijinsia hasa katika elimu?
Ndugu mtangazaji, kitu ambacho kinachosababisha kuwepo kwa hali kama hiyo ni ule tuseme ule msemo wanaosema kwamba mfumo Mfumo dume.
Mfumo dume. Sawa sawa.
Kwa hiyo unajikuta asilimia kubwa vijana wanaathirika kwa ajili ya mfumo huo. Sasa sisi kama marafiki wa elimu tumejitoa kwa ajili ya kuelimisha jamii ili iweze kuelewa kwamba nini maana ya elimu na nini maana ya kuondoa mfumo dume.
Okay. Okay, sawa sawa. Ni nani wanaosababisha hasa hichi kinachotokea katika elimu?
Kinachotokea katika elimu wanaosababisha ni jamii yenyewe.
Jamii yenyewe.
Jamii yenyewe. Unajua kuna msemo ule wanaosema mjenga nchi ni mwananchi mwenyewe na mbomoa nchi ni mwananchi mwenyewe. Kwa hiyo kazi yetu kubwa kama nilivyotangulia kusema ni kuipa elimu jamii ili iweze kuondokana na mfumo dume na hali kadhalika aweze kupata elimu mtoto wa kike.
Okay. Kwa hiyo hapa sana sana tunamlenga mtoto wa kike kwa sababu ndo alikuwa amesahaulika, kwanza amesahaulika, pili lakini ndio mwathirika mkubwa katika jamii.
Mtoto wa kike ndiyo mwathirika, ndiyo mwathirika mkubwa katika jamii.
Unajua, nimejaribu kuwaza kwa sauti pia, kwa sababu sasa hivi tumesema tunataka tumkomboe hasa mtoto wa kike. Nahisi kama tunaweka matabaka. Kama nitakuwa nimekosea mtaniambia kwa namna moja ama nyingine kwamba tutaamua sasa hivi sana kwa sababu mtoto wa kike alikuwa ameshaathirika hivyo, si ndivyo? Tutaweka nguvu kubwa sana kwa mtoto wa kike.
Ndiyo.
Vipi kwa upande wa mtoto wa kiume ambaye naye kama tutaamua kumsahau, hatuoni kwamba ataweza labda naye kuingia katika vitu ambavyo havitakuwa sahihi kwake?
Hapana, wote tunahitaji wapate elimu. Kwa hiyo kila kitu hata pale nyumbani kwako huwa kuna kipaumbele kwamba leo Jumamosi uliamka ukiwa unajua kabisa kwamba kesho nitakuwa na kipindi.
Ndio.
Kwa hiyo nianze nifanye shughuli zangu kabla ya kwenda kwenye kipindi.
Kwenye kipindi.
Kwa hiyo hata sisi tulianza kwanza na kipaumbele chetu ambacho tuliona kwamba mtoto wa kike tumpe nguvu zaidi ya kuweza kumsaidia namna ya jinsi walivyokuwa wameathirika. Kwa hiyo baada hasa ya kumaliza hili, tunarudi sasa na upande wa pili ili kuondoa kitu ambacho nachokisema kwamba mnaweza mkaweka matabaka. Kwa hiyo tulienda kulingana na kipaumbele ambacho tulichokiona kwamba tukianza na mtoto wa kike kumsaidia, basi tutarudi na upande wa pili.
Sawa. Sasa mimi nirudi kwako Imani. Unajua hii usawa wa kijinsia hasa kwenye elimu unajua ni kubwa sana.
Ndio, ndio.
Yaani tukisema kuongea hapa naweza tukaongea kipindi mpaka kikaisha.
Ndio.
Lakini kutokana na muda itabidi tujibane bane hivyo hivyo kidogo kidogo.
Ndio.
Moja wapo kati ya vitu ambavyo vinasababisha katika jamii yetu ni kwamba kumekuwa na vikwazo ambavyo vinatokea.
Ndio. Ndio.
Sasa vikwazo hivi vinaathiri vipi elimu hususani ya mtoto wa kike?
Okay.
Nataka utupitishe hapo ili watu wafahamu kuna vikwazo ambavyo vinatokea. Je, ni vikwazo vipi ambavyo vinamuathiri mtoto wa kike katika elimu?
Asante. Kwa mujibu wa tafiti zinazofanywa na shirika la kielimu ambazo tunazisoma kama marafiki wa elimu, lakini kwa mujibu wa taarifa mbalimbali, moja ya vikwazo ambavyo vinaweza vikafanya vikampelekea mtoto wa kike asipate elimu ni pamoja na mila potofu au mila ambazo haziko sahihi katika jamii zetu na wakati.
Potofu, mila ambazo zimepitwa na wakati.
Kwa mfano, mila inayosema hizi ni mila za ndoa za utotoni kwa mtoto, si ndio? Ni mila zile.
Ni mila ndio.
Lakini pia pamoja na hali ya maisha kwenye jamii zetu. Kwa mfano unakuta kwenye jamii huku unaona mtoto wa kike anakuwa sio huru sana akipata matatizo kuongea na baba yake. Kwa mfano mtoto wa kike yuko kwenye siku zake, anaogopa mpaka amsubiri mama aje amwambie.
Ndio, ndio.
Lakini kumbe babake naye ni mlezi, kuna namna fulani ambayo anaweza akamsaidia akasema. Kwa nini nimesema hiyo? Hiyo nimesema watoto wa kike wengi wanapokuwa hedhi inapelekea sana kwa kiasi kikubwa kusema wanaumwa na nini, kutoenda shule kabisa. Na yule mtoto wa kiume sasa akaendelea na masomo. Hebu imagine
Ile inachukua karibia siku 7 nzima, akapoteza
Siku 7 tumfane. Kwa hiyo tuseme kwa mwezi mtoto wa kike kila mwezi lazima siku asiende, kwa kila mwezi lazima siku kadhaa asiende shule.
haya shuleni.
Je, yule mwenzake akimkuta atakuwa wapi? Kwa hivyo vitu. Lakini pia pamoja na vitu vingine, tumesema kitu kingine ni yale ule mgawanyo wa majukumu. Kwenye baadhi ya familia zinaamini mtoto wa kike ndio anatakiwa apike, ndio anatakiwa aoshe vyombo, ndio anatakiwa afanye nini. Kumbe wanasahau kwenye zile ule mgawanyo wa majukumu, kama alivyosema mwenzangu pale Fausta, kwamba mgawanyo wa majukumu unatakiwa uwe sahihi kwa watoto wote. Kwa hiyo bila kujali mtoto wa kike, mtoto wa kiume. Sasa tukiondoa hizo changamoto ambazo nimezisema baadhi zake na zingine zipo nyingi, lakini tukiziondoa hizo changamoto zitasaidia kupelekea huyo mtoto sasa kubaki shule na kupata elimu yake.
Nyingi ya.
Lakini hivi vikwazo kama nilivyokueleza ni vikwazo ambavyo vinaonekana na ambavyo ni rahisi kwa kila jamii kuweza kuviondoa. Kwa mfano, kupinga mimba za utotoni ni kitu ambacho kinawezekana jamii kikaamua tu leo kwamba tunataka watoto wetu waolewe kuanzia miaka 23, 24, ambao tunajua miaka 24 mtoto ameshafika chuo kikuu, kamaliza degree yake ya kwanza, mtoto akashamaliza kama ni chuo cha ufundi kama nini. Lakini pia jamii inaweza ikasema sasa bwana, tunahitaji mgawanyo wa majukumu katika familia zetu ni wote uwe sawa, na hii itapelekea kufanya jamii yote, watoto wote wa kike na wa kiume kuwa wote wanategemeana. Tofauti na utakuta mtoto wa kike, mtoto wa kiume sasa jamii zingine hata kufua hawezi, kwa sababu kila kufua, kazi za kufua anafua mtoto wa kike. Kwa hiyo tunaposema hii sasa kwa mtoto wa kike, tukiondoa hivi vikwazo vitapelekea hivyo. Lakini pia zingine mimba za utotoni.
Sawa.
Tunataka jamii pia ijue mimba za utotoni ni kikwazo kikubwa sana kinachopelekea mtoto huyu. Tunashukuru sasa serikali imetoa waraka wa kuwafanya watoto warejee mashuleni, lakini ni lazima tusimame tuseme mimba za utotoni zipungue, hata kama tuna waraka, lakini ule waraka uwe sasa ni ule
Warejeshwe. Usitufanye sasa au usimfanye mzazi kwamba aone kwamba hata mtoto wangu akipata ujauzito ni rahisi atarudi shuleni.
Sasa lazima tuzingatie. Kwanza tunashukuru serikali kwa uamuzi huo kwamba imeamua sasa kuweka usawa, yani kwamba kila mtu, maana hizi mimba huwezi kujua mwingine amepataje.
Ni jambo jema sana.
Sasa wote tuende, lakini sasa jamii tunafanyaje?
Wengine wanabakwa.
Tuseme sasa kama serikali imefanya hivyo basi ndio tuache holela? Hapana, turudi kwenye hiyo. Kwa changamoto nyingine ni pia ya malezi. Malezi pia yanachangia kuwafanya watoto na wenyewe wawe hivyo. Kwa hivi hizi ni baadhi ya changamoto ambazo jamii tuna uwezo nazo kuzitatua kwa asilimia kubwa na tukapiga hatua katika utoaji wa elimu.
Sawa, mimi naomba nirudi kwako Fausta, pia wewe unawezekana kuna kitu unaweza kuongezea hapa ambacho wametoka kuzungumzia Imani kuhusiana na kwamba ni tunasema kwamba ni vikwazo vipi ambavyo vinaweza kuathiri elimu hususan ya mtoto wa kike. Tunajua wewe ni mama, ni dada, ni shangazi, ni anti, pia ni mwanamke. Kuna vitu kwa namna moja au nyingine Imani ameongelea kwenye upande yeye kama mwanaume ambavyo anaviona kama baba, lakini nyinyi ndio walengwa hasa. Yani nyinyi yani wewe unaweza kuzungumza kitu ambacho moja kwa moja mtu akikisikia anasema huyu kwa sababu kweli ni mwanamke. Embo, nini hasa hivi vinavyosababisha hasa katika elimu vinaathiri elimu hususani ya mtoto wa kike?
Asante sana ndugu mtangazaji. Vikwazo viko vingi sana, viko vingi. Sio kwamba tunapindua meza sasa kama ulivyosema kwamba mtoto wa kiume mbona sasa anasahaulika.
Tutamsahau.
Hatutamsahau. Kwa sasa tunaenda nao wote, lakini tunaongeza au tunaweka nguvu kubwa kwa mtoto wa kike kwa sababu yani alikuwa ameshaachwa nyuma sana, alikuwa amebaki nyuma. Changamoto ziko nyingi sana, vikwazo hivi kama ulivyosema. Kwanza kuna vikwazo vinavyosababishwa na umbali kutoka nyumbani kwenda shule. Hapo njiani unakuta mtoto wa kike anakutana na changamoto nyingi sana. Kwa maeneo ya vijijini unakuta mtoto anatoka kilomita 3, 4 hadi 5 kwenda shule. Njiani hapo kwanza umbali ule ni mrefu, lakini pia hata mtoto akifika pale shuleni chakula cha mchana tena hakipo, wakati mwingine inakuwa kikwazo kingine. Kwa hiyo ujifunzaji wake unaathirika kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo mtoto huyo hata akiwa kwenye siku zake hawezi kuwaza swala la kwenda shule.
Kwa sababu akiwaza kwanza huo umbali wa kutembea kwa kiwango hicho unakuwa tayari ni athari kubwa.
Mm. Mm.
Lakini pia njiani huko anakutana na vikwazo vingi, mabodaboda, watu wapita njia. Mambo yote haya yanamfanya yule mtoto kuweza kukatiza masomo yake au kumsababishia kumwingiza katika vishawishi. Lakini kikwazo kingine, ndugu mtangazaji, ni kikwazo cha miundombinu shuleni.
Mm.
Tunafahamu kwamba watoto wa kike kulingana na maumbile yao wanahitaji kuwa na mazingira ambayo yanaweza yakawafanya wao kujisitiri wakati mwingine. Kwa mfano, katika kila shule kunapaswa kuwa na chumba maalum cha mtoto wa kike aweze kwenda pale wakati akiwa kwenye mahitaji yake fulani, akabadilishe nguo zake, aweze kuwa huru.
Mm. Mm. Ndio. Okay.
Vyumba hivyo katika shule nyingi hazipo. Kwa hiyo ni kikwazo mojawapo, mtoto akiwaza amevaa pedi toka asubuhi, mchana anabadilishia wapi?
Mm.
Au yakimkuta yuko shule anafanya nini? Hicho kinakuwa ni kikwazo. Lakini kikwazo kingine katika ujifunzaji, wanapokuwa darasani au watoto wetu wa kike, hata ile namna ya sitting plan wanavyokaa pale madarasani, huwa tunashauriana walimu, ni vizuri kuwachanganya,
Mm. Gender balance sasa.
wakae vizuri, hata wakikaa ile, sio kwamba tu watoto wa kike wanarundikana tu upande fulani au wanakuwa tu upande fulani au nyuma.
Nirudi kwa Imani. Hivi ni nini kifanyike ili kuondoa ubaguzi wa kijinsia ili kuleta usawa katika swala la utolewaji wa elimu kwa watoto wote?
Tuendelee na kutoa elimu kwenye jamii kuhusiana na madhara na vikwazo vinavyochangia kufanya elimu kwa mtoto wa kike isipatikane.
Mm.
Tuendelee kuelimisha jamii, lakini pia tuendelee kushirikiana na serikali kwa jitihada inazofanya hasa kuhakikisha miundombinu inakuwa rafiki kwa jinsia zote.
Mm. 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 Wote.
Tumesema hapa na wenzangu wamesema na mheshimiwa hapa amesema kwa upande wa Itonjanda wamejenga bweni, lakini ile bweni halijajengwa tu na mtu mmoja.
Mm. Mtu mmoja, yes.
Limejengwa na wanajamii, ushirikiano wa wanajamii, marafiki elimu, wadau wa elimu, serikali yetu ya manispaa ya Tabora pamoja na wadau wengine, pamoja na shirika letu la shirika la Haki Elimu limechangia kwa kiasi kikubwa kufanikisha lile bweni.
Ushirikiano. Mm. Mm. Ndio.
Hasa ni njia moja ya kuhakikisha miundombinu inakuwa rafiki kwa jinsia zote, lakini pia tuhakikishe tunaondokana na mila potofu dhidi ya mtoto wa kike.
Wa kike.
Lakini tuhakikishe tunaondokana pia na imani zingine ambazo sio nzuri zinazoweza kuchangia kwa namna moja au nyingine kuondoa usawa katika jamii zetu, hasa kwa watoto wa kike. Kwa hiyo tukifanya hivi, nafikiri kwa kiasi kikubwa sana tutafanikiwa.